Ninapenda nikukaribishe sana kuweza kusikiliza kwa makini maneno yenye faraja, maneno yanayoweza yakagusa mioyo yetu. Lakini kabla sijaeleza zaidi, ninaomba nisome pamoja nawe katika Warumi sura ile ya 5. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu
Kwa kosa moja Adamu na Hawa walotenda, tumekuwa wadhambi tukastahili kifo. Tumekuwa wadhambi tukastahili kifo. Mungu mwingi wa fadhili, yu mwingi wa upendo, kwa kifo cha msalaba tumefanyika wana. Kwa kifo cha msalaba tumefanyika wana. Kwa kosa moja Adamu na Hawa walotenda, tumekuwa wadhambi tukastahili kifo. Tumekuwa wadhambi tukastahili kifo. Mungu mwingi wa fadhili, yu mwingi wa upendo, kwa kifo cha msalaba tumefanyika wana. Kwa kifo cha msalaba tumefanyika wana. Kalwari, Kalwari, tumekuwa watoto, hatuna deni tena, tumetakaswa. Kalwari, Kalwari, tumekuwa watoto, hatuna deni tena, tumetakaswa. Dhamana ya dhambi zetu yeye alijitwika, deni la dhambi zangu amenilipia. Deni la dhambi zangu amenilipia. Kalwari, Kalwari, tumekuwa watoto, hatuna deni tena, tumetakaswa. Kalwari, Kalwari, tumekuwa watoto, hatuna deni tena, tumetakaswa. Dhamana ya dhambi zetu yeye alijitwika, deni la dhambi zangu amenilipia. Deni la dhambi zangu amenilipia.
Ndugu mtazamaji, kwa kupitia msalaba wa Kalvari, pale ambapo mwanadamu alipokuwa amepotea, Yesu Kristo akachukua dhamana, akaja akafa kifo kisichokuwa cha kawaida.
Wema wake haukomi, japo tumechafuka, akaja tena kwetu, bali tumemkataa. Akaja tena kwetu, bali tumemkataa. Lakini walompokea wana ule uzima, kurithi mema yote alotuandalia, kurithi mema yote alotuandalia. Wema wake haukomi, japo
Hivyo kila mmoja anayemtazama, kila mmoja anayemwona Yesu kama rafiki yake wa karibu, kama waimbaji wanavyoimba, ukweli ni kwamba hatutapotea, bali tutafikia ule uzima wa milele. Bwana awabariki sana.